Ya mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, hatuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa kutupa nafasi nyingine nzuri kukutana mahali hapa The Servant Media. Limekuwa ni jukwaa bora kabisa ambalo limewasaidia watu wengi, na nashukuru kwa comments ambazo mnaendelea kuziweka hapo chini na maswali ambayo mnaendelea kuuliza. Tukipata muda tutaendelea kuyajibu na kuwasaidia zaidi. Endelea kusubscribe, endelea kuwakaribisha watu wengine ili waendelee kufuatilia mfululizo wa masomo yetu mahali hapa hapa The Servant Media. Jina langu naitwa Arbogasti Kanuti. Karibu kwenye somo letu la leo, na somo letu linasema uko kwenye wakati upi? Upo kwenye wakati upi? Mstari ambao tunasimamia ni Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 6. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 6. Nitakwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari wa 6, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Kichwa cha habari kinasema uko kwenye wakati upi? Na hapa anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Ndugu zangu, Mungu ametuwekea nyakati tofauti tofauti kwenye maisha. Na hizo nyakati tofauti tofauti kwenye maisha alizotupa zina kusudi lake ili tuweze kufika au ili tuweze kuishi maisha kwa usahihi. Akaweka nyakati tofauti tofauti. Hata za ukuaji ziko tofauti tofauti, ziko nyingi. Lakini kwa somo langu la leo nataka tuone kuhusu nyakati mbili kubwa ambazo Mungu ametuwekea na unahitaji kuzijua vizuri na uweze kuzitumia vizuri hizo nyakati ili usije kujilaumu baadaye au ili zije kukusaidia baadaye. Nyakati hizi ni mbili, tumeziona pale kwenye mstari wa 6 ambao unasema wakati wa kuweka, au tafsiri nyingine inasema wakati wa kuhifadhi na wakati wa kutupa. Nyakati mbili muhimu sana kwenye maisha, wakati wa kuweka au wakati wa kuhifadhi au wakati wa kutupa. Nianze kuongelea wakati wa kutupa. Huu ni wakati ambao lazima utakutana nao kwenye maisha. Huu ni wakati wa kutupa mambo ambayo hayana faida kwenye maisha yako. Wakati wa kutupa. Huu ni wakati wa kumtupa Yona baharini. Mnafahamu habari ya Yona? Alisafiri, bahari ikachafuka, wakamtupia baharini. Ni wakati wa kumtupa Yona baharini. Yona anatupwa baharini tu, kusudi tu bahari au maisha yawe shwari. Kuna mambo kwenye maisha yako hayajakaa vizuri, inaweza ikawa huu ni wakati wako wa kutupa. Ukiendelea kung'ang'ania, bahari itachafuka na unaweza kuzama wewe pamoja na hilo tatizo, kwa sababu tatizo linakula nguvu, limekula uwezo wako, linanyonya damu, linanyonya uwezo wako wa kufikiri, linakunyima muda wa kutulia. Kwa hiyo inaweza ikawa ni wakati wako mzuri wa kulitupa hilo tatizo ili uweze kupata wepesi wa kusonga mbele. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo naweza nikakwambia yanatakiwa kutupwa ili mtu aweze kufika salama kwenye safari yake. Kwa mfano, kama una maumivu fulani ndani ya moyo wako, umeumizwa moyo, inaweza ikawa huu ni wakati wa kutupa hayo maumivu ili uweze kufika mbali. Inaweza ikawa ni mtu wa hasira sana, una hasira, hauna self control, huwezi uka control temper, hasira ulionayo. Inaweza ikawa huu ni wakati wa kutupa hasira ili uweze kufika mbali. Inaweza ikawa una uchungu, uliumizwa, umeachwa kwenye mahusiano, mchumba wako amekuacha, mume wako, mke amekuacha, rafiki yako amekuacha. Inaweza ikawa ni una uchungu. Inaweza ikawa huu ni wakati wa kwako wa kuutupa huo uchungu ili uweze kufika kwenye hatima yako. Kutupa mahusiano yanayoondoa utulivu wa Mungu ndani yako. Kuna mahusiano umejiingiza na wewe ndani yako unaona kabisa hauna amani, hauna furaha, hauna utulivu. Inaweza ikawa ni wakati wako wa kutupa hayo mahusiano ili uweze kumpata aliye sahihi. Mahusiano yanayopoteza muda, yanakupotezea tu muda. Unaona una miaka miwili sasa au una miezi 6, 9, 10, mwaka miwili, miaka mitatu, uone mahali unapokwenda. Fikiria, inaweza ikawa ni wakati wako wa kutupa. Kutupa marafiki wanaokurudisha nyuma kila siku badala ya kukupeleka mbele. Inatakiwa uwe na marafiki ambao ukikutana nao siku kwa siku, ukikutana nao wanakupeleka mbele. Kwa mfano Mariam alipokutana na Elizabeth, Biblia inasema alipokutana naye kitoto kichanga kikaruka. Nitakuwa uwe na marafiki ambao ukikutana nao wanakupush, wanakusukuma mbele, wanakuambia mimba iliyoko ndani yako inatikisika. Kwa hiyo kama una marafiki ambao unaona wanakunyonya tu, wanakurudisha nyuma, inaweza ikawa ni wakati wa kwako wa kutupa. Kutupa vitu vyote visivyoendana na ndoto yako, vitupi. Kutupa mambo yanayochukua muda bure, kutupa vitu ambavyo vinatumia pesa zako pasipo taratibu. Kwa hiyo huo ni wakati wa kufanyeje? Wa kutupa. Lakini kuna wakati wa kuweka. Amesema kuna wakati wa kutupa na wakati wa kuweka. Nimekuonyesha baadhi ya vitu vya kutupa. Sasa nikwambie vitu vya kuweka. Wakati wa kuweka. Wakati wa kuweka, ndugu yangu, ni wakati muhimu sana kwa ajili ya kuja kupata faida ya uwekezaji wako baadaye. Mfano, huu unaweza kuwa ni wakati mwafaka kwako wa kuweka mambo yafuatayo. Wakati labda wa kuweka maarifa sahihi kuhusu ndoa, wakati unasubiria kuja kuingia kwenye ndoa. Kuna mstari mmoja unasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wengi hawana muda wa kuweka maarifa kabla hawajaingia kwenye ndoa. Weka maarifa. Inaweza ikawa wakati unamsubiria mchumba, wakati unamsubiria mume, wakati unamsubiria partner aje, ni wakati wa kuweka maarifa sahihi ndani yako. Kuweka maarifa sahihi juu ya biashara ya ndoto yako. Una ndoto gani? Una ndoto gani? Anza kuweka maarifa sasa hivi. Unataka kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, unataka kuja kwenda China, anza kujua mikakati. Wanaenda China wanafanyeje, wanaendaje, gharama zikoje. Weka maarifa sahihi juu ya biashara ya ndoto yako sasa hivi. Inaweza ikawa kwa mtu mwingine huu ni wakati wako wa kuweka akiba kwa ajili ya uwekezaji fulani baadaye. Kuna mambo unataka kuja kufanya baadaye. Wakati wa kuweka ni huu, weka sasa hivi. Inaweza ikawa ni wakati wa kuweka ujuzi fulani ndani yako kwa ajili ya kazi fulani itakayokuja mbele zako. Nenda kasome short course. Kasome mapema ujuzi, upate ujuzi ili hilo jambo wakati utakuja kulifanya baadaye, kuna uwekezaji ulishauweka zamani wa huo ujuzi. Watu wanakuja kushangaa tu unafanya kazi kwenye ubora mkubwa, kumbe kuna uwekezaji uliuweka zamani wa ujuzi ambao utakuja kukusaidia baadaye. Inaweza ikawa huu ni wakati wa kuweka watu sahihi watakao kuja kuwa msaada baadaye. Usidharau mtu yeyote unayekutana naye kwenye maisha. Wekeza watu, weka watu wa kutosha, weka watu sahihi watakao kuja kukusaidia baadaye. Mimi kwa mafundisho wanayofundisha sasa hivi, kokote nikienda unakutana na mtu anakujua. Nimewekeza maisha yangu asilimia kubwa kwenye mafundisho ya vijana toka kijana mdogo. Kwa sasa hivi nina watu kila mahali, nikitaka idara gani, nikitaka nani, watu wapo. Wekeza, weka watu sahihi kwenye maisha. Kila mtu unayekutana naye usimchukulie tu easy. Huwezi jua atakuja kukusaidia nini baadaye. Kwa hiyo inaweza ikawa huu ni wakati wa kuweka neno la Mungu la kutosha ndani yako. Wakati unasubiri kuja kuwa mtumishi mkubwa, wakati unasubiri kuja kuanza huduma, wakati unasubiri kuja kumtumikia Mungu, wekeza neno la kutosha ndani mwako. Haya mambo nayafundisha sasa hivi ni mambo ya miaka 15 iliyopita. Niliwekeza muda, nimesoma neno limejaa. Hawezi sema nimemaliza, sijamaliza, bado nasoma, lakini niliwekeza. Umewekeza knowledge. Nimesoma vitabu vingi sana vya maarifa. Ninasoma, hela zangu nyingi na natumia kutumia vitabu kwa sababu nafanya uwekezaji. Miaka michache ijayo tutatofautiana kwa maarifa tulionayo. Kwa hiyo wakati wa kuweka, tumia wakati wako uliopo vizuri. Umefukuzwa kazi, usianze kulalamika, wekeza maarifa. Unasubiri ndoa, wekeza muda wako kutambua difference, tofauti za mwanamke, tofauti za mwanaume, anakuwa handled vipi, anafanya. Weka maarifa, weka, usikae tu kulalamika. Wekeza maarifa. Katika kila jambo kuna wakati wake, wakati wa kutupa na wakati wa kuweka. Kuna watu wapo kwenye wakati wa kuweka, weka hayo maarifa, weka maarifa, usilale tu, usikae bure tu kucheza cheza. Wekeza maarifa, weka uwekezaji, weka akiba kidogo kidogo. Hiyo akiba itakuja kukusaidia baadaye. Wewe ambao unadhani ni wakati wa kutupa hilo jambo, tupa, usiogope. Mtupe Yona baharini ili mambo yawe shwari, ili uweze kufika kwenye safari ambayo unaendea. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umesema na sisi. Yuko mtu mmoja ambaye sasa hivi anatakiwa amtupe Yona baharini.
Atupe mahusiano mabaya alionayo, atupe marafiki wanayempotezea muda, atupe hilo jambo ambalo linammalizia pesa zake, anashindwa kuwekeza. Mpe ujasiri wa kutupa ili aweze kufika safari yake salama. Asipotupa, bahari atazama kwenye bahari na hatafika kwenye safari anayoendea. Na wale ambao wanatakiwa waweke, msaidie aweke maarifa, aweke ujuzi, aweke watu sahihi, marafiki sahihi ambao watamfikisha kwenye ndoto zake. Na mkachia msikilizaji wangu mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane wiki ijayo.